Bwana, wenyewe wanakwambia hayawi hayawi tayari yamekuwa two in a row. Young Africans mara pili mfululizo anaingia katika fainali ya kombe la Azam Confederation. Nikukumbushe tu katika kombe la shirikisho tayari ameshatia mguu Ally Yanga. Kwema?
Ah, kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Safari yako kutoka Dar es Salaam mpaka Singida haujajutia.
Imelipa. Wenyewe tunasema watoto wa mjini, safari imelipa.
Safari imelipa.
Safari imelipa.
Nilikuwa nakusikia kwamba ukifungwa unaweza kuondoka leo leo.
Ah, si ratiba yetu ni kuondoka leo leo. Ilikuwa hivyo kabla ya hapo, ilikuwa ratiba yetu kuondoka leo leo. Umeona tulichokifuata tushakipata tayari, tunarudi. Kimya. Azam Sport Federation finali. Shirikisho finali. Kimya sasa hivi. Mji umetulia kimya.
Utofauti wenu na maklabu wengine uko wapi?
Utofauti wetu, kuna klabu ambazo zipo kwa sababu ya kubaki ligi kuu na kushiriki. Kwa sababu unaweza ukaenda Morocco kwa Dina Mabaya, unaweza ukaenda Nangona sijaona kwa Dina Korosho. Lakini technical bench la Yanga na uongozi lengo lao ni kutwaa kila kombe tunaloshiriki. Umeona tumechukua ligi kuu, umeona sasa hivi tupo kwenye shirikisho la Azam Federation na bado tupo shirikisho la kimataifa. Kwa hiyo lengo letu sisi kutwaa haya makombe yote.
Watu wengi wanasema kwamba mnapocheza na Singida Big Stars mechi mnanunua.
Mechi tunafanyaje?
Mnanunua wale ndugu zenu.
Inaweza kawa wanatoa hela wao wanaosema tunanunua, ila sisi hatutoi hela.
Hajawahi kuwafunga.
Hawa Singida si ndio wale kabla hajashuka daraja walishatufutuaga kwenye nusu finali. Wamesahau?
Ndio hawa hawa.
Ndio hawa hawa. Sasa tunanunua vipi? Kama tunanunua hela wanatupatia wao, wamekosa furaha. Sasa hivi wanatafuta tu na sehemu ya kujifichia.
Fiston
Kazi hawana ndugu zetu.
Fiston Kalala Mayele.
Kingi. Ukisema Fiston Kalala Mayele lazima umalizie na kingi wa ligi hii. Halafu ni kingi wa shirikisho. Anabeba viatu vyote, sio kama wale anataka kuchukua kiatu cha kushoto tupu yule. Huyu anabeba viatu vya kushoto na kulia. Huyu kingi huyu.
Orodha umeiona?
Ipi hiyo?
Orodha ya kugombania vitu katika pale kwenye mchezaji bora.
Naam. Nimeiona lakini unikumbushe kidogo kwa sababu orodha iko nyingi sana. Kuna
Orodha ya mchezaji bora wa msimu kuna Saido, kuna Fiston Kalala Mayele. Tukianza nao wawili, unaona hali inakuwaje?
Yaani hata ukiwa ndotoni hapo unaweza kujikuta unasema Mayele ndio kila kitu.
Kivipi?
Yaani hata kama ukiwa mpinzani, sawa, lazima umpe Mayele tu. Kweli umfanishe Mayele na huyo nani sijui huyo kazi na umri. Ah, wewe utakuwa umekosea mpira heshima bwana.
Takribani siku 6 za maandalizi kabla ya fainali ya kwanza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Ah, natumai kwamba uongozi unajua thamani ya hii michuano, unajua nini ufanye. Sisi mashabiki tunasimama kama mashabiki, sawa. Kila kitu kwenye dakika 90 tunawaachia uongozi. Sisi tukienda Lupaso tunadili na dakika 90 zetu, tunasimama kama shabiki, kama mchezaji wa 12 kuhakikisha kupata matokeo, kuchagiza, kuamsha vibe.
Hapo sasa hivi mashabiki wa Yanga mmeamua wote mtumie iPhone. Naona mnabadili.
Ah, kawaida tu, kawaida kutumia iPhone. Si simu tu kama simu zingine.
Lakini ukuwa huku.
Sikuwa huku, namshukuru Mwenyezi Mungu, sikuwa huku lakini sasa hivi nipo huku.
Msimbazi alikuja naye kushuhudia burudani.
Msimbazi lazima aje kushuhudia burudani.
Ya Simba alikuja.
Sasa hivi utapata kwa mtu yote ambaye anayependa mpira, sawa, hata akiwa upande wa pili, inapocheza Yanga lazima uende ukaishuhudie. Sasa utakosa kuishuhudia Yanga, utaka kuangalia timu gani?
Basi waaga wana Singida, maana umeniambia unarudi.
Ah, wana Singida tunashukuru kwa support yao. Umeona wamekuja uwanjani, wameujaza uwanja, ulikuwa full house, umependeza, wamechagiza ushindi na ushindi tumeupata, tunaondoka nao. Huu ushindi ni upo kwa sababu ya mashabiki. Bila mashabiki hakuna ushindi. Kwa hiyo support, hakuna timu bila support ya mashabiki. Waendelee kusupport timu yao, hakika itaendelea kutupa furaha mpaka 2038. Tutaamua kama hawa madunduka tuwape kombe la ile funika kombe mwanalamu apite au tuwape kombe la Mapinduzi, lakini kombe la Azam Sports Federation, kombe la ligi kuu ili lipo kwa ajili ya Nabi tu. Ni ndio kocha ambaye ameweka rekodi Tanzania itoka aje anapiga back to back makombe yote.
Basi pokea simu.
Ah, ngoja nipokee.
Pokea simu ya iPhone. Mpemba huyo. E bwana, Ally Yanga ameweza kutema baadhi ya cheche kuhusiana na mchezo wa leo. Hii ni Manara TV na mimi ni Pablo Almas. Bye bye.